Mchezo umeisha, mmepata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Young Africans, na nadhani ni moja kati ya makontenda wale ambao mnapigania ubingwa wa ligi kuu. Tueleze mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizo pointi tatu. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa. Zinapokutana hizi timu kubwa, mchezo hauwezi kuwa rahisi. Yaani ukiwaona Yanga ambao wamecheza na Siasia mechi iliyopita, sio Yanga waliocheza leo na JKT Queens. Kwa hiyo mchezo lazima uwe mgumu.
Okay. Mlionekana kuzidiwa hususan eneo la katikati, mabeki wa katikati, mkawa mnatumia sana mawinga. Mpango plani kwenyu nyinyi wachezaji, ukiachilia mbali maelekezo ya mwalimu, ulikuwa ni upi wakati mechi inaendelea?
Sisi mpango wetu kwanza ulikuwa ni kushinda kupata pointi tatu katika huu mchezo. Lakini pia unaambiwa akili za kuambiwa ongeza na zako. Sisi ndo tunaocheza, muda mwingine tunaona sehemu gani tunaweza tukapata faida zaidi kuliko sehemu fulani, sehemu gani tumezidiwa. Kwa hiyo ulikuwa unaona mchezo unaendelea, tunaitana, tunaongea, kwa hiyo tunaambiana. Kocha anatoa maelekezo na sisi pia tunapeana maelekezo kwa sababu ndo tunaona zaidi pale tukiwa uwanjani tunapata shida sehemu gani.
Stumai, leo tena umefunga, mechi iliyopita ulifunga na leo tena unafunga. Unatuambia kwamba unakitaka kiatu cha ufungaji bora msimu huu, japo ni mapema sana.
Mimi kwanza nataka timu yangu tu ichukue ubingwa. Yaani kikubwa ni ubingwa katika timu yangu. Kiatu cha ufungaji bora au hizo zawadi nyingine nyingine zitakuja tu. Lakini cha kwanza timu yangu iwe bingwa.
Basi sawa, sisi tunakushukuru.
Haya, asanteni. Okay.
Salama, lakini pia hongera kwa kupata ushindi kwa mara nyingine tena. Tuambie mchezo ulikuwa wa namna gani? Game plan ya leo ilikuwa ni ya namna gani kwenye kuzisaka pointi tatu?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza mechi salama na hakuna mtu yote ambaye amepata majeraha ambayo hawezi akacheza tena, lakini majeraha ya kawaida. Lakini pia mwanzoni nilisema tunaingia kwa kuwaheshimu Yanga kama timu kubwa ambayo na tunajua wametoka kuumizwa kwenye mechi mbili mfululizo. Hii mechi itakuwa ngumu kiasi gani tulikuwa tunajua. Kwa hiyo tuliingia kwa tahadhari kubwa, kwa maana tuwaheshimu kwanza Yanga kama timu kubwa, lakini pia tunatafuta alama tatu ili tuendelee kukaa kileleni. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu imekuwa heri kwetu sisi.
Okay. Mmepata magoli ya mapema sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili timu yako ilionekana kutumia sana mawinga.
Ndio.
Mpango plani wa kipindi cha pili na kipindi cha kwanza ulikuwa na kubadilika kabisa. Lengo lilikuwa ni nini? Kuimaliza mechi mapema au timu yako ilizidiwa na mabeki wakati wa Yanga?
Tunaamini Yanga wazuri katikati, na kwa bahati nzuri kipindi cha pili na wao walibadilika. Walikuwa wanacheza kwenye watano wakaongeza mtu mmoja wakawa watu sita. Kwa hiyo wakawa wana maintain sana kwenye hilo eneo la kati. Lakini sisi tuna watu wenye mbio wanaotumia pembeni, kwa hiyo tulikuwa tunategemea tukitumia pembeni tutakuwa rahisi kufika golini kwao kwa haraka, na ndio hicho tulikuwa tunatumia. Tulikuwa tunatumia sana upande wa kuchini kwa sababu ana mbio, ana uwezo wa kupunguza watu wawili watatu, na kweli akawa anatumia zile chance anafika, ila sisi wenyewe tulikuwa makini watu wa mbele kupata magoli mengi zaidi.
Okay. Mnaenda sasa kutetea ubingwa wa ligi kuu.
Ndio.
Nadhani mpaka sasa hivi mnaongoza ligi.
Ndio.
Kuna salamu gani ambazo unazituma kuelekea mchezo ujao?
Salamu zipo kwa maana mimi naamini ligi kwanza ni ngumu. Pamoja tungawa tunashinda, lakini tunatamani kutetea ubingwa wetu, na ndio maana kila mechi kwetu sisi kama fainali. Haturuhusu, haiwi mkubwa wala mdogo. Sisi mechi yote hatuidharau. Tunaingia mechi kuhakikisha tunapata zile alama tatu. Lakini pia kubwa kwetu sisi lengo letu kubwa ni kutetea ubingwa wetu, turudi tena kwenye CECAFA. Kwa hiyo tunaamini na wachezaji wanalijua hilo, na tukiwa mazoezini tunakuwa serious, kwa maana tunayokwenda naye hatuwezi kujua nani, na ndio maana tunatamani tufunge magoli mengi kwenye kila mechi, ili tunaweza tukawa tuna uwiano wa pointi kwenye watu ambao tunakabiliana nao, lakini tutawazidi kwenye magoli. Na ndio maana unaona JKT ukishinda goli tatu ni ndogo, tunatamani tushinde tano kwenda juu, na ndio hiyo lengo letu kubwa. Lakini leo haikuwa bahati yetu kushinda goli tano. Tatu, tunashukuru Mungu pia.
Basi sawa, mimi nikushukuru.
Haya, asante.
Kila la heri.